Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Loveness Elineema.
Karibu.
Ushuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu kwa kurejesha amani ya familia yangu.
Amerudisha amani kwenye familia.
Ndio.
Familia ilikuwa na ugomvi.
Familia ilikuwa na ugomvi, ilikuwa hamna amani, baba na mama, watoto na baba, wazazi, yani tunagombana. Yani tukitoka nje tunacheka vizuri, lakini huko ndani Ilikuwa ni ugomvi wa hatari.
moto. Lakini
Sasa Mungu amerejesha. Kuna siku mara ya kwanza nilikutana na Pastor Lucky.
Ndio.
Nilikuwa na uchungu sana na huzuni. Sikumueleza, lakini yeye aliniuliza kwa nini una huzuni. Nikamueleza. Akaniombea, akaniambia nataka nionane na mama yako. Na kweli nilimshirikisha mama yangu na mama yangu akaja, aliongea naye. Kuanzia hiyo siku ameongea, amani imerejea kwenye familia yangu hadi sasa.
Amani imerejea kwenye familia.
Ndio.
Mpe Yesu makofi. La pili.
Kingine kwa habari ya ujenzi.
Ndio.
Sisi tulianza ujenzi, tulikuwa tunaanza ujenzi, tumepanga kabisa mipango vizuri, familia, tumenunua material. Lakini ile siku tunaanza ujenzi, leo kesho tunaanza ujenzi, mamangu akaondoka nyumbani. Hatujui nini tatizo. Aliondoka tu nyumbani, aelewe, yani hajagombana na baba. Tumetoka tu shule tukakuta hayupo nyumbani. Ameondoka nyumbani na yeye baba sijui roho gani kamuingilia, yale material yote akayauza. Kwa hiyo ujenzi ikashindikana. Tukawa tunaishi kwenye nyumba ya udongo. Mvua ikija tunaambia Mungu naomba tu hii, maana mvua ilinyesha nyumba ikaanguka, lakini tunamshukuru Mungu tulibaki hai, hamna aliyeumia. Kwa hiyo siku mvua ikinyesha tunaogopa, tunasema Mungu tusaidie hii nyumba isitudondokee tukiwa huku ndani. Lakini namshukuru Mungu juzi tulivyosema mchango wa kujenga hekalu, nikamwambia Mungu nakutolea, lakini ni kidogo, lakini naomba na sisi tujenge ile ujenzi uliokuwa umezuilika, naomba Mungu tujenge. Namshukuru Mungu tumeanza ujenzi na sasa hivi imefika lenta.
Sasa hii imefika lenta. Na wazazi na familia mmekuwa na amani.
Ndio.
Na mama alirudi nyumbani.
Ndio, na mama yuko nyumbani hadi sasa hivi. Namshukuru Mungu sana.
Nyie hapa kanisani mko watoto wake?
Mimi tu ndo niko hapa.
Wewe ndio uko hapa, wazazi hawapo.
Ndio.
Lakini wana amani nzuri.
Ndio, wana amani nzuri.
Mungu awabariki na hiyo nyumba mpaka imalizike kupigwa bati na madirisha na kila kitu, watoto waweze kufurahia na familia yao.
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Ndio unaweza ukaelewa familia, baba na mama wanapopishana, unaweza kuona watoto wanapopita mahali pagumu sana. Lakini Mungu ni mwema, bariki sana.